Haya, huyu ni Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Mungu amuiradhi. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallam alisema, laisa libni adama haqqun, hana mwanadamu haki fi siwa hadhihi alkhisali, isipokuwa katika haya mambo atakayotaja. Yani kama binadamu anataka apambane sana katika maisha yake, awe anahakikisha haki zake zinapatikana sawa sawa, basi mambo haya ndio ya kushika ya msingi. Yale mengine yote yanaweza kuwa ni ya ziada tu, lakini zile haki zake yeye za msingi awe nazo kabisa kwa kupigania, hasa lazima awe nazo kwa juhudi zote. Ni haya mambo ya kuya kipaumbele, manake anataka kusema ni mambo ya kuyapa kipaumbele. Hayo mengine ikiwa ni ya halali si ya kuyakataa, lakini sio kipaumbele. Sasa anatoa vipaumbele, anasema baitun yaskunuhu, nyumba atakayokaa yeye. Kama anaweza kupambana akafight akawa na nyumba ya halali yake mwenyewe aliyoipata akakaa, basi hiyo ni haki yake. Na hapa sasa hivi nje tu kabla ya kuingia kwenye magharibi, tulikuwa na mjadala mfupi tu baina yetu sisi watu wana darasa humu humu, watu hapa hapa, mdogo tu wa mazungumzo, lakini umejenga kwenye hoja hii kwamba ikiwa mtu kapata uwezo ambao uwezo ule unamruhusu kwenda hija, lakini hana nyumba, je, atafute nyumba au ende hija? Umeona? Sasa hivi tena hapa kabla hata adhana ya magharibi tulikuwa tuna mazungumzo, nikaambia ililo ninaloliona mie kuwa sahihi, atafute makazi kwanza. Unakwenda hija kufanya nini? Ukirudi huku unafukuzwa na kodi ya nyumba hujalipa, huna pa kukaa, watoto wanahangaika. Uwezo manake nini? Liman istataa ilaihi sana. Uwezo sio tu wa kwenda na kurudi, lakini unapokwenda na kurudi huku nyuma nako uache uwezo wa watu kuishi. Lakini usiwe tena kwenda kwako hija kuna kurudisha huku, unageuka omba omba, unakuwa tapeli, unakuwa na maisha ya mashaka. Na hasa hivi viinua mgongo, mtu anapata kiinua mgongo chake anahamasishwa kwenda hija kwa kiinua mgongo, lakini huku kibanda cha mgongo vile vile, huku kuna kibanda cha mgongo, hana mahala pa kustiri mwili wake. Hilo silo. Tumefahamiana vizuri hapa? Tumetoka kuzungumza sasa hivi hapa na tumeelewana vizuri kabisa. Wako walio muhimu wanakumbuka, watu wawili nafikiri hivi tulizungumza jambo hili. Kwa hiyo naona limejitokeza tena hapa katika darasa leo, ni sudfa iko wazi kabisa. Kwa hivyo hiyo haki ya kwanza, baitun yaskunuhu, nyumba anayokwenda kukaa. Kwa hivyo ni haki hiyo. Na ndio maana katika nchi zilizoendelea sana kiuchumi zinahakikisha raia wake wote wana nyumba. Suala la kuwa na nyumba zina viwango tofauti, hii ya fahari kubwa, hii ya kawaida, haya hayaepukiki katika dunia, ndivyo ilivyo. Lakini mtu angalau awe na mahala pa kuweza kujistiri. Ya ziko nchi zinafika mahala zinajenga hasa nyumba kwa ajili ya wastaafu, kwamba mtu akistaafu awe na nyumba, ana nyumba yake. Wanatengeneza mpaka na mitaa na nini, zinakuwa nyumba za wastani kwa mujibu wa nafasi ya mtu. Alafu mwingine kama nafasi yake kubwa anakuwa na nyumba kubwa zaidi, na mwenye uwezo mkubwa anakuwa na nyumba ya fahari zaidi kuliko mwingine. Hayo tunaacha kwa sababu ndio dunia. Mwenyezi Mungu, Allahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizqi, na Mwenyezi Mungu amewapa ubora baadhi yenu juu wengine katika riziki. Hatuna haja ya kufanyana choyo katika hilo, lakini lile jambo la msingi la kupata mahala pa kukaa ndo wakati mwingine watu wananiambia, wewe shekhe bwana una mambo mengi. Kuna filamu moja ya Kihindi zamani iliektiwa na Manoj Kumar inaitwa Roti Kapra Aur Makaan. Roti inaitwa Roti Kapra Aur Makaan, yani mkate, nguo na nyumba. Hakusudii mkate huu mkate, anakusudia chakula, mavazi na nyumba. Ndio manifesto ya kwanza kabisa ya chama chochote kinachotaka kutawala, kihakikishe kuwa watu chakula wanapata, mavazi wanapata, na mahala pa kukaa wanapata. Roti Kapra Aur Makaan, yani mkate, nguo na mahala pa kukaa. Hiyo ndio manifesto. Lakini ule mchezo aliutengeneza kejeli, kwa sababu wanasiasa waliahidi kuwa tukitawala tutahakikisha kila mtu ana mahala pa kukaa, kila mtu ana nguo za kuvaa na kila mtu anapata kula yake. Alafu hali ikawa mbaya. Kwa hivyo akaekti mchezo ule, watu wanagoma nini, alikaribia kufungwa. Kikapata mawakili wakamtetea tetea, ukaenda. Na watu wengi waliogopa kushiriki kwenye filamu ile kwa sababu walijiona watajihatarisha kama vile wanaitukana serikali. Na unajua serikali zetu za Kiasia na za Kiafrika, suala la kukosolewa hadharani, gumu. Gumu kweli kweli, Sijui tutajenga lini utamaduni wa kuvumilia kukosolewa hadharani.
Hadharani. Hata sema shekhe, kuna wengine kosolewa hadharani anakasirika, ananuna. Lakini sisi wengine piga tu, tushakuwa na masuguru. Wewe sema unachotaka. Na sisi tukipata nafasi tutakwambia tunachokitaka. Mambo mbele kwa mbele, wache waisome namba. Haya. Turudi bwana. Kwa hivyo akasema baitun yaskunu, nyumba anayo nini, anayoikaa mtu, hiyo ni haki yake ya kwanza. Wa thawbun yuwari aurata, na nguo inayostiri utupu wake, nguo itakayomfanya akitoka nje awe kaheshimika, kajistiri. Ndio yale yale roti kapra or makani utaiona hapa sasa hivi inakuja kwenye hadithi. Kwa hivyo wa thawbun, na nguo yuwari inayostiri aurata, utupu wake. Alafu akasema wajilful khubzi, na kipande cha mkate. Hakusudii mkate, anakusudia chakula. Ndio mkate wa kula, tutasema kipande cha mkate. Ndio ile akasema roti, Ndio ile ile kapra or makan, yako pale pale. Lakini watu ukilinganisha mambo yanayosemwa katika hali ya kidunia na mambo yanayosemwa katika hali ya dini, wengine wanaona kama vile unachanganya mambo. Hapana, ndio kufafanua mambo yakafahamika vizuri vizuri zaidi. Kuna wakati wanasiasa na watu wa dini wanazungumza ajenda moja. Kuna wakati wasanii na watu wa dini na wanasiasa wanazungumza ajenda moja. Kwa hivyo kuna wakati hata hizo filamu na michezo na siasa na dini vinazungumza ajenda moja. Kuna maeneo mnakutana mnazungumza kitu namna moja, alafu kuna maeneo tena mnatofautiana, kila mmoja anasema lake au anafanya lake. Kwa hivyo kunukuu vitu katika maeneo ambayo mnakutana katika ajenda moja, mimi kwangu si mwiko. Kwangu mimi, sijui kwa mwingine. Kwa hivyo wakiniita shehe wa comedy, maana majina chungu zima napewa mimi. Nikitoa kitu cha kuchekesha naambiwa ile shehe wa comedy, shehe wa kuchekesha. Nikizungumza vitu vinavyohusu kidogo mambo ya jinsia na ngono, naambiwa shehe matusi. Nikizungumza kidogo vitu vya siasa, mbwa shehe wa siasa. Mimi nataka kuambieni kila ambapo jambo litagusa jamii kwa upande wa dini nitalizungumza kama ninavyolielewa mimi. Sijali watu watalipokea kwa kulifurahia au kulichukia. Madhali nimepita katika taratibu za kisheria zinazotakiwa, mimi halinitii wasiwasi wote, naendelea kulizungumza. Na muendelee kunifahamu hivyo. Vya kuchukua kwangu chukueni, msivyovipenda niacheni mwenyewe. Nitakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu mbele ya haki kwa nini nilitumia njia hizi katika kufundisha. Haya, kwa hivyo na kipande cha mkate. Walma, akaongeza akasema na maji, ambayo kule maji yanaingia katika mantiki ya chakula vile vile, kwa sababu chakula bila maji nako inakuwa hakendi, lakini ukitaja ni kwa ajili ya kufafanua. Kwa hiyo itakuwa na pani and pani or pani maji. Rawahu Tirmidhi, kaipokea nani hiyo? Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun sahih, hadithi ni sahihi. Itizame hadithi hii na uzito wake. Hakutuambia kuwa kaipokea Bukhari, wala hakutuambia kuwa kaipokea Muslim, katuambia kaipokea nani? Tirmidhi. Ndio ule mtazamo wa kusema kuwa ukifikiri maduka makubwa siku zote yatatoa kila bidhaa unayoitaka wewe utaikuta kwenye duka kubwa. Wakati mwingine unakwenda mchomo, unakosea. Unaweza kukuta kitu kikubwa sana lakini kiko katika duka dogo. Kwa hapana kudharau vitabu vya hadithi, ni kutizama tu hadithi na uzito wake, alafu ukafanyaje? Ukachukua na kuifanyia kazi. Kaipokea Tirmidhi. Waqala Tirmidhi, kasema Tirmidhi, sami'tu Aba Daud, nimemsikia Aba Daud Suleiman bin Salim al-Balkhi yaqulu, anasema, al-Balkhi ndo kabila yake. Sami'tu Nadra, nimemsikia Nadr bin Shumail yaqulu, anasema aljilfu alkhubzu laysa ma'ahu idamun. Aljilfu ni mkate ambao hauna kiteweo. Idam ni kiteweo au kiteweleo, yani mkate mkavu, ndio alivyoitafsiri mkate mkavu. Sio mkavu kwa maana umekauka, mkate usiokuwa na kitu cha kulia, ule mkate tu kama ulivyo. Wale wenye umri kama wangu wanakumbuka sisi Zanzibar tulifika mahala tulikuwa tunakula mikate ya boflo kwa maji. Sijui Amari kama unakumbuka. Shapiga boflo kwa maji. Bingafle unakumbuka boflo kwa maji? Unaikumbuka vizuri? Haya, huyo Kazoba ndo bila shaka anakumbuka sasa boflo kwa maji. Mpira umekwisha? Ukishapiga boflo kwa maji inaitwa mpira umekwisha. Ni kulala tu. Tushapiga, kuna hali ilitokea hivyo, boflo, ule mkate wetu wa boflo kwa maji.
Sasa ndio maana anayataja haya kwamba ni mkate ambao hauna kitoweo, yani hauna kitu kingine cha kulia kama vile mchuzi au nyama au samaki au mboga ya majani, hamna maharage nini, njegere hakuna, hakuna siagi, hakuna jamu. Unaopiga tu hivi hivi. Mimi bwana nimepita kwenye mambo mengi. Nilikuwa kuna kipindi wakati huo mgumu na kwenda markiti hapa, yale mafuta ya shahamu, ile shahamu ya ng'ombe. Kisha inauzwa wakati mwingine ndio inabaki ile, haitaki mtu. Naichukua ile ile mimi. Na kwenda ile naichemsha, naitia na chumvi ile na ndimu na pilipili, alafu naipiga kwa mkate wa boflo mkavu. Ndio mchuzi wangu. Hii yale mafuta unaona toka kwenye nyama ya ng'ombe nishapiga yale, kuyafanya mchuzi, na yachemsha yale, na yatia chumvi, na yatia pilipili, na yatia na ndimu, na koroga na boflo, twende inaondoka. Tumepita kote huko. Ili ukiniona sasa hivi na kitambi changu wala huamini kama nilipita katika mambo kama hayo. Dunia ishabadilika, eh? Alhamdulillah, si kama vile, ingawa si bado si mazuri sana. Twende. Waqala ghairuhu, na akasema mwingine asiyekuwa Tirmidhi, huwa ghalidhul khubzi, huu ni mkate mgumu. Kwa hivyo akatafsiri yule, katafsiri mkate usiokuwa na kitoweo mkavu, huyu kasema mkate mgumu kama tosi. Na ile mikate inaweza ikakaa ikawa migumu kweli. Wanajua hawa watu wengine, wakati mwingine umaskini ulikuwa unatupelekea kate limekuwa la siku mbili au siku tatu la boflo gumu, linafanana na tofali la udongo, ukipigwa nalo unaumia. Alafu mtu anachukua ile analiroweka kwenye chai, linarowekwa kwenye nini? Kwenye chai, linaboba maji, lina sharabu, linakunywa maji, linavimba, alafu mtu anapiga anaondoka nalo. Au kapata kidogo mchuzi umebaki, analichovya ndani ya mchuzi, linaroa mchuzi, alafu anakula hilo boflo, anaondoka nalo. Yamepita. Ukiwaambia watoto wetu wanaona kama vile hayajatokea. Tumekutana nayo rafiki yangu, mimi binafsi nayajua kwa vitendo, yamenikuta haya. Kwa hivyo anasema manake, waqala al-Harawi, akasema bwana mmoja anaitwa al-Harawi, almuradu bihi huna wi'a'ul khubzi, mradi wake hapa ni ule mfuko wa mkate, wi'a'u chombo cha kutilia mkate. Yeye kenda mbali, wenzako wameuzungumza mkate, yeye kasema chombo cha kutilia nini mkate, kama vile mkoba au mkebe. Mkebe kama hii iliyokuwa zamani inatiliwa halua ya kusuka, watu wakitengeneza ile kwa ajili ya kutia mikate, anauhifadhi mkate na kwenda nao safari, na unakuwa na uzi asaka usukia na uzi anauweka begani, anakwenda nao kama unavyosuka pakacha au kikanda hivi, eh? Alafu kinatengenezwa maalum kwa ajili ya kuwekea mkate tu, hicho cha mkate. Kwa hivyo weka tafsiri, lakini huyu kaenda mbali, kwani mkoba ule wa kuwekea mkate ndio tunaozungumza hapa katika mambo ya shida za maisha, au ule mkate wenyewe? Hapa inaelekea wale wa mwanzo wamesema vizuri. Yeye kasema kal jawaliqi, kama jawaliqi wal khurji na khurji, wallahu aalam. Ambao vyote hivyo ni namna ya vyombo, mikebe au mikoba, mikebe au mikoba. Mkebe unakuwa ni kitu wakati mwingine hata kama ni chabati cha kufunga na kufungua. Wahindi wanafahamu vile mikebe ya kuwekea tambuu, wanawekea tambuu na popo na nini, anakuwa nao mtu mzima, unafunga alafu anaweka, alafu akitaka anatoa. Na zamani kulikuwa mpaka kuwekea ugoro, mikebe ya kuwekea nini ugoro, mukaab. Ala kuli hali, wallahu alam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi katika kutafsiri misamiati. Nilisema mwanzo hadithi hii ina misamiati kidogo migumu, si ambayo imezoeleka zoeleka. Lakini jambo la msingi tunalojifunza ni kwamba mwanadamu, haya ndio mambo ya msingi, akiwa nayo katika hii dunia basi anaweza kutosheka akabaki katika hali yake ile ile, na huku anamwabudu Mwenyezi Mungu mpaka akaipata pepo. Ndio jambo la msingi tunazungumzia ile azuhudu, kwamba kutokuwa na tamaa kubwa ya dunia. Ukishakuwa na mambo haya basi ndio wanasema nyumba ni stara na nguo pia ni stara. Wakasema katika Kiswahili umaridadi unaficha umaskini. Maana ukionekana umetoka uko safi soft soft, mtu hawezi kujua kama wewe huna kitu. Lakini ukitoka viraka au uso umeukunja, utajua huyu ana shida. Na wamesema pia Waswahili, mtu haulizwi kala nini, anaulizwa kavaa nini. Yaani vile anapotokeza mtu ndo anavyotathminiwa. Suala kwamba kala kitu gani hakuna mtu anajua. Kwa hivyo haya ndio mambo ya msingi, akiyapata mtu aweze kuridhika na kumwabudu Mola wake. Hadithi inayofuata, wa ana Abdullah bin Shikhir, anaye jina lake gumu Shikhir, bikasri shini, kwa kuitia shini kisra, wal khai, Na khe yenye shadda, almushaddada almashduda, tena yenye shadda, almujamataini, na zote zikiwa zina nukta, ile shin na khe. Na kwa sababu ile shini na alifu na lam, na alifu na lam inakuwa kwenye shini ni lam shamsia, kwa hivyo lazima iwe na shadda. Kwa hivyo kutakuwa na shadda mwanzo. Ibn Shikhir, lazima ukaze meno na kutoa kidogo sauti ya upepo wa kumfukuza kuku. Hii inaitwa herufi ya kuinga kuku. Hii shin min hurufi tafashi, huwezi kuitamka mpaka itoke sh, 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 sh ndani yake. Na ndio maana wasomaji wa Qur'ani katika kuhakiki herufi hii ya shin, wengine wanaitamka kidogo sana, wengine wanaitamka kwa wingi sana. Ukiwasikiliza faman sha, ile sha, mwingine unaisikia sa sh, wengine faman sha, huisikii ile sh, inapotea kwa mbali sana. Wengine wanaihakiki wanatoa zile min shay, ile sh unaisikia inatoka vizuri. Ibn Shikhir huyu radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, annahu qala, kwamba amesema, ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur qala yaqulu ibn adam mali mali wa hal laka ya ibn adam min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita, rawahu Muslim. Anasema Abdullah bin Shikhir radhiyallahu anhu kwamba mtu anasema ataitu nabiyya, nilimfikia Mtume salamu wa huwa yaqra'u, na yeye alikuwa akisoma hii alhaakumut takathur. Yani nilikwenda kwa Mtume nikamkuta anasoma alhakumu atakathur. Alhakumu takathuru, kumekupumbazeni kurundika au kukusanya kwa wingi. Ndio neno takathuru inatoka neno kathir. Na niliwahi kusema siku moja, na hata katika baadhi ya tafsiri nilizokuwa nazitoa kwenye aya hii, kuna watu wamekwenda mitazamo tofauti. Wanazuoni wengi wa fasiri wamesema kumekupumbazeni kukusanya mali, wakafunga neno mali, lakini Qur'ani haikutaja mali, imesema takathuru tu, haikusema takathurun fil amwali. Ziko katika nyingine, lakini hapa haikusema takathurun fil amwali katika mambo ya mali, imesema tu kukusanya kwa wingi. Lakini kwa sababu wanazuoni wengi hawakuwa na mitazamo ya utajiri, wakaona labda wanaokusudiwa hapa ni wale wanaokusanya mali tu. Kuna watu wanakusanya vyeo, sio mali, vyeo. Mbunge yeye, mwenyekiti wa bodi fulani yeye, sijui mahala fulani ana share yeye, au ana madaraka fulani ya maamuzi yeye, anarundika vyeo wako. Na hata sisi baadhi ya mashehe tunarundika katika kila taasisi, anataka yeye aingie kila mahala na yeye awe na kitu anapata. Vile vile nako ni kurundika, yani kuzuia nafasi nyingi katika maana pana. Tumefahamiana? Kwa hivyo wataingia wanaokusanya mali, wataingia wanaokusanya vyeo, na kuna wengine wanakusanya elimu bila kuzifanyia kazi. Wako anasoma mashahada chungu zima, yeye anataka tu ana mashahada mengi ili apate cheo, lakini sio kufanya kazi, naye karundika. Na kuna mwingine anarundika wake, wala hana uwezo wa kuwahudumia. Anataka kila mwanamke mzuri awe wake, wengine katika zinaa, wengine mpaka katika ndoa, lakini unarundika tu, huna uwezo, nalo ni tatizo. Kuna wengine wanarundika majumba. Ikiwepo kiongozi mmoja hapa Zanzibar, tumtaji jina, anapita mtaani anaambia mzee, ile nyumba yako, na ile yangu, ngoja nitazame diary. Anatazama diary, kweli niliwahi kununua nyumba hapa. Yaani mpaka ajikumbushe ndo aijue nyumba yake. Si huyu naye anarundika. Tumefahamiana? Kuna watu wanarundika maguo, na hasa ndugu zetu akina mama. Kuna mwanamke mmoja alipita na mume mahali, mume wangu nimeona nguo nzuri, twende pale. Kufika akachagua, anataka ununulie hii, akaambia hii unayo? Sina. Akaambia unayo, tukifika nitakuonesha. Kufika nyumbani kaenda akamfungulia kabati, akaambia hii hapa. Kesha sahau, kaiona dukani, anaiona nzuri, kumbe tayari kwenye kabati anayo. Huyo naye nini? Anarundika. Kwa hivyo neno hii kurundika, kukusanya kwa wingi, hakuhusu tu watu wa namna fulani. Kila mtu ambaye anapenda kurundika mambo asoyaweza, ambayo vile vile angeachia akafanya kazi kwa wengine, Ataingia. Tumefahamiana vizuri hapo? Alhakumut takathur, kumekupumbazeni kurundika, kukusanya mambo kwa wingi mkaiweka mbele na kwenda, ikasema hata zurtumul makabir, mpaka mlipowatembelea makaburi. Wengine watafsiri manake mpaka mlipokufa, ndio mradi wa kutembelea makaburi, mpaka mnafika makaburini hamjashtuka tu. Akasema qala yaqulu ibn adam, Mtume salam kasema binadamu huwa ana tabia kusema mali mali, mali yangu mali yangu, ndio ile hapa pangu, hichi changu. Ingawa tukiyasema haya kuna watu wanakwenda kutafsiri kwa wanamsema mtu fulani. Hatumsemi mtu fulani, huo ni usemi umetumika. Kama aliwahi kuambiwa mtu fulani, basi aliwahi kuambiwa mtu fulani, lakini hapa pangu, hichi changu ni usemi huo. Zamani uliwahi kuzuka kidogo kipindi cha nyuma kitu kinaitwa chagua chako mapema, au wengine wakasema chukua chako mapema, alafu akasema hii ndio maana yake CCM. Ile C ya kwanza chukua, ile ya pili chako, ile M mapema. Wenyewe viongozi wa CCM wakakasirika, lakini akatokea mtu mmoja ana busara sana, akasema huu ni utani wa watu wanaotupinga pinga, tena wakati ule wa chama kimoja. Akasema basi, lakini kwa ni nani asiyetaka kuchukua chake mapema anataka chelewe? Wewe kama umefika mahala unaambiwa kuna kitu chako na cha mwenzako, utasubiri mpaka mwenzako aje achukue au chako wewe utakichukua madhali umeshafika? Basi kila mtu atachukua chake mapema, wala hakuna tatizo lolote. Hata mkisema hivyo. Akaifanyia counter propaganda akaimaliza. Ndio maana sie wengine hatuogopi sana kuzushiwa zushiwa maneno, kwa sababu tunao mdomo na sie wa kuyajibu hayo wanaofanyaje yanayozushwa. Ikishakuwa una udhaifu huwezi kujibu yanayozushwa, ndio kila ninalosema litakuumiza, kila ninalosema litakuumiza. Lakini kumbe iko nafasi ya kuyajibu. Mali, mali, mali yangu, mali yangu. Wa hal laka ya ibna adam min malika, na je wewe unayo binadamu katika mali yako, illa ma akalta, isipokuwa ile ambayo umeila. Kile ambacho hujakitumia si chako, kinaitwa chako katika kumiliki, lakini kama hujakitumia, wewe una milioni 10 iko benki, lakini ndo hujaitumia, ukifa sasa hivi si wataitumia wengine? Kwa hivyo kimantiki chako ndio kweli unakimiliki, lakini chako hasa kwa faida ni kile unachokitumia, kile kimekaa akiba tu kuja kukusaidia. Kama hujawahi kukitumia kitatumiwa na wengine, utakuwa hujafaidika nacho. Kwa hivyo chako ni kile ulichokitumia, ulichokila. Fa afnaita, ukakimaliza, au labista, au ukakivaa. Fa ablaita, ukakichakaza, ikawa hutaki tena kukivaa, kimeshachakaa. Hicho ndo chako. Chako ni kile ulichotumia. Kile ambacho hujatumia unakimiliki, lakini bado faida yake hujaipata. Ingawa kwenye fani ya uchumi inaitwa security. Hiyo ni economic security. Economic security ni kwamba wewe una pesa za akiba, kwa hivyo una ulinzi wa kiuchumi, una rasilimali zimekaa pale, una ulinzi wa kiuchumi, huna wasiwasi, unalindwa.